Kama nilivyokuambia, Nasreddine Nabi Mohamed mpaka hivi sasa yuko nafasi ya 8 kwenye ligi, lakini mpaka hivi sasa yuko nusu fainali ya Nedbank Cup, mashindano ambayo yanaendelea hivi sasa, na siku sio nyingi atacheza na Mamelodi Sundowns nusu fainali ya mashindano haya. Kwa hiyo mpaka hivi sasa naweza nikasema Nabi bado anayo nafasi ya kufanya jambo, japo watu ni kama wamemkatia tamaa. Swala zima la nini kinamfelisha Nasreddine Nabi Mohamed, cha kwanza ni uzoefu, kama nilivyomtetea hapo awali kwamba bado anahitaji muda zaidi ili aizoee PSL. Lakini cha pili ni usajili. Nabi mpaka hivi sasa anaifundisha klabu ambayo ina status kubwa, lakini ina wachezaji wa kawaida sana. Wachezaji wengi ambao wako Kaizer Chiefs wanapatikana kwenye vilabu vya kawaida. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba wachezaji wengi ambao wako Kaizer Chiefs ni wachezaji wa daraja la kawaida. Yaani mchezaji ambaye yuko Kaizer Chiefs unaweza kumpata Polokwane City, unaweza kumpata Cape Town City, unaweza kumpata Sekhukhune United, unaweza kumpata pia Stellenbosch na vilabu vingine vya kawaida kabisa. Kitu ambacho si kweli. Yaani ninapozungumza Kaizer Chiefs kwa sasa, nazungumza situation ambayo inawakuta Manchester United hivi sasa. Si timu mbaya wala si timu ambayo ni ya kuikatia tamaa. Ni timu ambayo inahitaji project, inahitaji ijengwe ili mwisho wa siku iweze kuendelea kulift trophies kama ilivyokuwa inafanya zamani. Kumbuka Kaizer Chiefs ndio timu ambayo ina historia ya kutoa mataji mengi zaidi ya ligi. Nadhani kwenye miaka 57 hivi karibuni Chiefs wametoa mataji 93 ya jumla, yani ligi kuu, Nedbank, Carling Knockout Cup na mataji mengine mengine ikiwemo taji la nadhani ilikuwa ni na mashindano yalianzishwa hapo, ilikuwa ni mashindano yapi nilishasahau jina, lakini yalikuwa ni mashindano ambayo yaliongeza rekodi ya makombe ndani ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo binafsi nadhani kwenye suala la usajili Kaizer Chiefs wanabidi walitolee macho zaidi. Nakumbuka ilikuwa ni wiki mbili zimepita, mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo anafahamika kama Bobby Motaung, yeye alisema kwamba msimu ujao bajeti ya usajili ya klabu itaongezeka kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 11. Hizo ni kwa thamani ya fedha za Kitanzania, yani bilioni 7 mpaka bilioni 11. Kwa hilo linakuonyesha kwamba Kaizer wameshagundua kwamba wanahitaji kuboresha kwenye swala zima la usajili, kuleta wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza Kaizer Chiefs, kuleta wachezaji ambao wanaweza wakawa wanatoa ule ushindani ndani ya nchi na pia nje ya nchi. Mpaka hivi sasa nafasi ya Kaizer Chiefs kuiwakilisha Afrika Kusini kwenye mashindano ya kimataifa mwakani ipo, lakini ni kwenye upande wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa Kaizer Chiefs leo nimezungumza maneno machache kama hayo, nikijumuisha pia kauli ya Pitso Hamilton Mosimane hii leo kwamba yeye yuko available na anaweza kuifundisha Kaizer Chiefs, ikiwa ni sehemu tu ya kuchagiza masuala mazima ya kimichezo. Edibily Gaston Ndawala na hii ni Yes Online. Asante kwa kusikiliza. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na post kutoka channel hii, subscribe kwanza. Asante.